Amazing day on this Vurugu 2, powered by himself, the Kenya's number one entertainer, Oga Obinna. Lakini pia we have our amazing partners on this amazing event ambayo ni Vurugu 2, mtu wangu, and we shall be going straight to this amazing conversation with Oga Obinna. Najua kwamba this is the second event in this year. Na najua kwamba kuna watu wana maswali mengi sana.
Yeah. Yeah.
Na the biggest question, je, utofauti wa ile ya kwanza na hii ya pili ni upi exactly?
This one is 2.0, baby. Bigger, better.
Okay, kabisa.
Yeah.
And of course, I wanted to start it with this. Maybe you as Oga Obinna, we know you've been up and down in your team. Maybe right now, how are you feeling emotionally, mentally?
I'm excited right now because irregardless of what happens, it's happening. And it's still gonna happen.
Ni kweli.
So what's remaining is just to be excited about it. Then I just can't wait. Actually, we're running behind on time.
Yeah.
Yeah, because we underestimated the people, yo. Do you know that stream imeenda chini, buda?
Walai.
Wallahi, stream imechiu. Watu wameenda pale nini, wameingia pale, stream ikashangaa ikachiu. I'm just like, yo. And that is also what happened in the other one. The other one pia tuli underestimate, stream ikachiu. The other one we had about 20,000 people. Hiyo wameingia tu 10,000 hivi tukianza. Ah, stream ikatuambia, psych. So now we are streaming on Obinna TV on YouTube for free now.
Oh yeah. Kabisa.
Tumesema tu sasa ya wacha tu Wakenya wa enjoy. We were not ready for that in the back end. So makosa kwetu, poleni. We'll do better on Vurugu 3. Tutapatia sasa system sasa ita hang because wase wamekuja mbili tatu nini nini kalemewa. So now the stream is free on Obinna TV.
Ni kweli.
Yes.
Na huwa wanasema kwamba kama ni mzazi hanaga mtoto ambaye anampenda, of course, inabidi upende wote.
Yes.
But for now, here you have two kids. On one side you have a kid from Nigeria and pia you have a kid from Kenya.
Yeah. Yes.
Talking about, I mean, Uganda, sorry, that is Shakib, and we have a kid from Kenya, that is Arrow Bwoy.
Yes. Yeah. Yeah.
Wewe kama organizer wa Vurugu 2 exactly, if you can tell us for the first time which side before ingia hapa ndani, uko side gani usiku wa leo?
Yeah. Yeah. They call me Arrow Bwoy. Of course, east or west, home is best. So we might support Shakib all we want, lakini Arrow Bwoy ni wa home.
Okay.
Yeah, so of course unaanzanga na home kwanza, the motherland.
Lakini before tufike hapa, ulionekana ukiweza kumsomea Arrow Bwoy, kumwambia kwamba aache kufanya madance challenge ya side chick na vitu vingine.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Je, kwa wakati una prepare hii event, haikuonekana kama uko side moja ya hii vurugu?
So one is called marketing 101. Watu wengi hawaipatangi. Secondly, when normally you push other people like that, they do better.
Okay.
Because nikikupiga unakuwa strong. Nakwambia buda nini? So this is what happens when you have kids. Una watoto? Hauna?
Hapana, sina.
Sasa so kama una watoto, ule mwenye unaona ana slag kidogo, either unaweza fanya two things.
Oh yeah.
Unamtia moyo kwa kum sugarcoat nini nini, which sometimes haimfanyi akuwe strong, ama unamgasa zote. We ni nini, changamka bana, changamka. Like that, alafu anachangamka. Arrow Bwoy yako sawa.
Ni kweli.
Simngoje muone.
Kabisa.
And of course, there are a lot of people are expecting much. Maybe you as the organizer, what should they expect tonight?
Ingia pale Obinna TV kama hujafika, watch it for free, enjoy it, expect fireworks today. We even have more people and they are charged. Sijui kama watatoshea jamani.
Oh yeah.
Sijui kama watatoshea.
Ni kweli.
Lakini let's have a good time, let's create memories.
Kabisa.
Yes.
Now, before tukurelease uingie ndani, najua katika kuandaa event kuna vitu ambavyo watu wengi huwa havijui vina go through kwa organizer. Kuna three things ambazo zime stand out kwa hii event ya Vurugu 2. Maybe kwa manufaa ya mtu mwenye anawatch right now, three things ambazo zime stand out kwa this Vurugu 2 comparing to Vurugu 1.
Oh, stand out. The venue is better.
Yeah. Okay.
Security has been heightened. Alafu tumepandisha class kidogo.
Okay.
Yeah.
Ah.
Maybe should we expect Vurugu 3 in the same year?
You never know, you know it's all about money. This thing is expensive. Kwanza hii imeninyorosha bro. Inakaa ni kole. So let's wait and see how it goes. If it goes well, and of course the corporates that are watching, they're starting to believe in boxing again. So even if it's not Vurugu, there is Kalakoda, there is Nairobi Fight Nights.
Oh yeah.
Now when the more they believe in them, so they can support. So but for now, si tunapanga waone, waseme, ah, iliweza, watu walikaa, ilifika, sawa, tufanye nyingine. That is what we are doing at the moment. But I would really love to do up to Vurugu 50.
Ni kweli.
A message to the boxers tonight. We saw Shakib kidogo alikuwa na wasiwasi na coaches. Talk to the boxers.
Wasiwasi ni mzuri, mwenye ako na wasiwasi akuja apigwe. Yes.
Oh yeah.
So it is all about ukipenda unapigwa, usipopenda bado unapigwa.
Ni kweli.
Yeah.
Now, before tukurelease uingie ndani kwa ajili ya event, najua internet never forgets, alright? Katika Vurugu 1 ulisema kwamba ulinyoroshwa na budget, na Vurugu 2 pia umesema umenyoroshwa na budget.
Yeah.
For someone who is asking pale nyumbani, kwani how many of them will you do budget isikunyoroshe?
I don't know. So most of the time when you believe in a vision, even when you start, look at how UFC started, WWE wrestling. Just do research on them. You'll see they were bankrupt for a while. Even UFC karibu ifunge nini and many others. Si biashara zote utaanza na zipik. You have to plant the seed. You have to be patient and wait. One day, for me, it will make sense financially. But at the moment, it's making sense on the impact and the change that we are bringing towards boxing and just fighting. Because I'm looking at either doing wrestling, judo, karate, and many others. In fact, we are very keen on karate. I had a conversation with Babu Owino, you know he's a black belt, eh? So Babu Owino anapiga karate mbaya, so tulikuwa napanga kitu fulani ya kufanya na watu wa karate na hizo sports zingine za martial arts and the likes, because football is saturated with people tayari wanaifanya, volleyball iko na watu wake, swimming iko na watu wake, so tuende kwa hizi zingine that wameignore kiasi.
Kweli.
So it takes a while, but ikishika, si mtafurahia.
Ni mengi ambayo online wameongea na wengine wanasema kwamba the time frame period between Vurugu 1 and Vurugu 2 ilikuwa fupi sana.
Yeah.
And I saw a comment on Instagram saying wewe you are targeting the election which is coming soon. Na kwa mtu ambaye anadhania that angle ya kwamba haukuipatia time frame ndefu, what can you exactly talk about that step that is coming soon?
Which election? Kuna election? That's next year.
They're saying your target is, yes, kuweza kupata pesa kwa wanasiasa.
Yeah. My target is election. For what? Oh, no, pesa kwa wanasiasa nayo ndapata.
Yes.
Hiyo hata sifai kufanya kwa vurugu. Hiyo nayo ndapata. Kwa nini? Kwa sababu if they want to come and get interviewed in the biggest platform, they come to Obinna Show Live, they come to Obinna TV Studios. When they want to do live streams, they want to do event coverage, event management, strategy and planning, branding, marketing, publicity, they come to Obinna TV Studios. So pesa nayo ndapata. Si lazima tuipate kwa vurugu.
Kweli. Okay.
The reason why imekuwa short notice kwa sababu June is my birthday month. So last year I did My Mistakes, which was a comedy show and music.
Oh.
So this year I was like, on my birthday, what do I do for the people as well? So I was like, okay, let me do another event. So I couldn't do My Mistakes again. I was like, we have Vurugu 1. Let's do Vurugu 2 in June. Ilifata nifanye August.
Kweli.
Nikasongeza, of which your time hata mimi mwenyewe nimesema, we, hiyo time haikuwa enough. But now, see, we know better. So probably now tujipange, tufanye ya December.
Kweli.
So from now until December, we have 6 months kujipanga vizuri, tuone fighter ni nani, nani anapigana nani. So let's wait and see.
Tu usiku wa leo kuna mengi sana kutarajia. Tunatarajia wanasiasa, tunatarajia wafanyabiashara, wasanii na watu mbalimbali.
Yeah.
Labda kwa manufaa ya mtu mmoja ana watch right now na angependa kuweza kujua, maybe kuwadokezea tu kidogo, who is that one person that you can hint for us that anakuja, lakini utuambie jina lake, usituambie jina lake.
Si wacha niwaambie jina yake. Babu kwa sababu.
Oh yeah.
Babu atakam. Hopefully Mheshimiwa Orengo will come. Hopefully we'll have Chesang, Mheshimiwa Chesang come through.
Alan Chesang from Trans Nzoia.
Yeah. Hopefully we'll have Kevin Sonko Bosi. Hopefully we'll have Mheshimiwa Gunia will come. Hopefully we're going to have Senator Omanga will come. Who else? Who else told me? We were to have some guys from the Ministry of Sports, but ikalemea kidogo.
Okay.
Yeah. Okay.
All right.
Yeah. So we have a couple of waheshimiwa. Wengine unajua wana show tu up last minute. But waheshimiwa, kama hujalipia ticket usikuje. I repeat.
Ni kweli na
Waheshimiwa, kama hujalipia ticket, haya, situtulie kidogo. Warembo. Hebu leta mrembo hapa, leta mrembo hapa. Leta dem hapa. Leta nyang'anya hapa.
Ah, oh, Bin.
Leta nyang'anya hapa.
Oh, ni nyang'anya, mimi nakutambua sana.
Ni aje mrembo?
Show zako mimi nazitambua.
Asante. Asante, ukoaje?
Walai mimi niko bie.
Ah, nimekucheki, nimekucheki, nimekucheki.
Eh, umenicheki, umenilola.
Ah, uko best.
Niko best.
Uko best.
Bado siko best, bado hujanilola.
Eh. Ah, wacha nikulole.
Ai, si nikupatie namba yangu ndio nilole vizuri.
Ah, sasa sina simu yangu hapa ba ndachukua.
Utachukua?
Ndachukua. Wacha tumalize interview alafu ndachukua.
Hakuna Obinna. Utachukua?
Ndachukua.
Aki, chai Obinna.
Eh. Ni aje?
Obinna. Mimi napenda show zako Obinna.
Asante, asante, asante.
Ni mbaya.
Asante, asante. Ah, mnaweza wachana na mrembo.
Ni mbaya. Sasa achana na mrembo.
Mnaweza wachana na mrembo.
Eh, achana na
Haya.
haya basi,
mrembo.
Sasa mrembo, situfanye hivi.
nyamaza, tunaenda interview, nyamaza kidogo.
Eh.
Tusimame tu hapa kando nimalize mboka alafu nakaa mkucheki. Si ndio?
Sawa.
Haya, haya.
Ni kweli, as we silence kidogo.
As we continue with this amazing conversation on Vurugu 2, the day is here, but someone may be just asking, maybe you take through us on the planning ya event kwa siku yako, because najua the past 2 weeks imekuwa hectic sana for this event. Maybe kwa mtu mwenye anawatch hii interview right now, angependa kujua if you can take us through your day from morning mpaka jioni. What time were you sleeping? Did you have time with your kids, with your family? How was it?
Hiyo sijakuwa nayo, sijakuwa na time na watoi. So chenye nitafanya, nitakuja kwa Over 1M podcast. Alafu niende pale kwa Obinna TV Updates na Jackie Ogaga. So niwapange through hata budget, niwaambie ili enda hapa, ili enda hapa. So you know, because some people think it's easy. Some people wanasema mbona hukufanya, mbona hukufanya. So I'll just sit down and explain. So if there's someone else who want to do a similar one or even better, you know the loopholes to look at, what to change, where and how and why.
Oh yeah. Kweli.
Yeah.
Na mwezi wa sita ni mwezi wa men's mental health.
Yeah.
I know it's your birthday as well, na it's your birthday month, lakini pia ungependa kuweza kuongea na kijana kwa pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kuna wanaume wengi sana kwa hii hall.
Yeah.
Wanaume ni wengi sana.
Yeah.
Na as we celebrate also or as we mark this men's mental health, ni which message ambayo uko nayo kwa wanaume ambao right now wanaowatch interview?
Yeah. Baba, don't give up. If you give up, you'll never know if you are going to turn out a winner. If you give up, you'll never know. I know it's not easy. It's going to be hard. Nobody really cares and nobody's coming to save you. You have to save you. Kama unatumia madre nini, bro, it's a decision you have to make to stop. Hakuna mse atakutoa. Don't wait for someone to come and save you. You have yourself. And then for the other men, tuache kuchekeleana. Nikikam nikwambia mazee bro, mazee, vurugu imeninyorosha mazee. Baje unaambia, Obinna wewe bana. Niambie so tufanye aje? Hata kama ni word of encouragement. And if you don't have an encouraging word, shut up.
Kweli.
Yeah.
Na kuna wanaume huwa wana advisana vibaya. Najua kwamba in your life you have encountered those kind of scenarios whereby mwanamume mmoja ana advise mwanamume mwingine vibaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
We have the case ya one of the fighters ambaye alikuwa akuje, lakini people are saying online ya kwamba maybe kwa njia moja ama nyingine those people who surround him wamemuadvise and that's why tonight hayuko hapa.
Yeah. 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 Okay.
What is it can you say about that?
If you are a man, you have to learn discernment. A lot of people tell you a lot of things. Even myself, I get told a lot of things every day with different people. Even about Vurugu 1, Vurugu 2. They'll tell you a lot of things. As a man, there comes a time where una decide, unaangalia, unasema enyewe, because at the end, you came in this world alone, you're going to live alone. So utaambiwa, kaa chini peke yako jiulize, huyu msichana ananiambia kitu na make sense kweli? Some will, some will not make sense. Because akishafika hapo atakuacha, utasuffer peke yako.
Kweli.
Yeah.
And of course, Obinna, we've seen you succeed despite everything that is being said. And maybe what's your secret? And you keep on moving despite everything that people are saying out there.
Okay. The secret is God, man. So if God wants to make you stronger, he puts obstacles on your way. Ama if they're already on your way, he doesn't remove them. He gives you the courage to go through them. So when you're going through them, one, you inspire other people, then also you become stronger, then you get reborn. Me, I've been reborn a couple of times. I fall, I get up again.
Oh yeah.
The saddest bit is most men, the only way they'll know your value or your worth, it depends on how many times you failed and you got up. That is when I say, hey, ule ni mwanaume maze. Mwanaume hajai fail na akaget up ama hajai anguka kitu yote hata categoriziwa hapo, which is very sad. So men are not considered weak. And God has a way of always just making me manage. So this will be said, God will find another way to go around it, will pick it up again. This will be said, God will find a way to bring something else. And that's the secret. Ni God tu bila jaja.
Kweli.
Hii vurugu ingekuwa hapa.
Before tuangalie mavazi yako ya usiku wa leo, ni which is that one best advice ushaipewa na mwanamke kwa maisha yako nakumbuka?
Yeah. Best advice nimepewa na mwanamke,
Yes.
I think ni mamangu tu, akanambia put God first. That was the best advice. Secondly, I believe in you. My mom really believed in me and she still does. Then also my kids, my daughters. I have a lot of girls. They always, "Dad, I love you." Lola called me today just like, "Dad, uko sawa?" I was shocked when I was getting in here. Kama niko fit, ulikuwa unasemaje? No, nilikuwa nakuuliza uko sawa, which was strange. I was like, "Hey, Lola," because Brianna would. Yes. Yeah, so Lola did that. So hizo tu, I don't think there's much. Just don't give up, put God first. You're the greatest, we believe in you.
Ni kweli.
Yeah.
Kabisa. And before we wind up this amazing conversation, remember this amazing event. Kuna many people have come through for this event, including our partners. That is our Sportbet wako in the building. We have Hash Grill upande wa chakula, among Muratina.
Yeah. And we have Muratina. We have Muratina. If you want special Muratina, inapigwa pale na Liquor House.
Yeah. Kabisa.
Alafu tuko na Mattel.
Kweli.
Mattel pia wame come through in a very, very big way.
Yeah.
Sportbet, of Course, our title sponsors.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Na kwanza naomba nikupatie maua yako before Jackie amalizie na swali ya mwisho. Nimependa muonekano wa hii venue, haswa ile magari yako pale nje, lakini pia usalama wakati huu unakaa ni wa hali ya juu ukicompare na Vurugu 1.
Yes. Yeah.
Ningependa kusema kwamba ni kitu ambacho pia wafanyikazi walioajiriwa hapa ni wengi sana, and it's a big thing, manake leo sio tu entertainment, lakini pia kuna wafanyikazi wengi ambao wameajiriwa kupitia event ya leo.
Yes.
Jackie.
Of course, as we wind up, the people watching us from home, that's the camera. Maybe what can you tell them when unataka kukuja na bado wako nyumbani?
Yeah.
Talk to them.
Kama uko nyumbani unataka kuja usikuje, hautapata nafasi. Sahau mazee. Yeah. So all you need to do is I want you to go on YouTube, Obinna TV, so you get to enjoy the stream. And next time tukisema kuna vurugu ama any other event that is happening, chukua ticket mapema.
Kweli.
A lot of people are calling me now for tickets. Sasa sidhani kama kuna tickets pale mazee. And then there are no tickets being sold at the gate. Yeah, but thank you so much for the support mazee. Wale mafans wamekaa mimbogi yangu yote, watu wa media nani, wale mafans, the boxers, their families, the sponsors. Asanteni sana. This could not have been possible without you guys. Thank you. God mbele.
Mbavu na Somali Boxer, upande gani huko?
Yeah. We. Halo, halo.
Halo halo.
Halo, halo.
Haya, twende chini, twende chini.
Yes. Yeah.
Naomba kamera ziende chini.